Pesa itengenezwe zikuwe mingi, mtu bwana anapinga. Hataki pesa. Na ni mzee.
Niko na swali. Niko na swali. Niko na swali na Omosh.
So Mr.
Niko na swali, Mr.
Speaker,
Hakuna speaker, tulia huko.
Speaker.
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, bwana. Speaker.
I'm right here, right now I'm the speaker.
Mr. Speaker,
Speaker.
I'm not taking any question.
Mr. Speaker, I'm so sorry.
Oi.
Mr. Speaker, nipe swali.
I'm so sorry kukuita mzee. So baadaye pole, unaweza kuwa sura yako ni ya mzee.
Question. What are the qualities of money? What are the qualities of money?
Wewe Kizuka, Kizuka,
Na bana,
Ask yourself, what are the qualities of money?
Kizuka, Kizuka,
nani amekupea time off?
Nini wewe unatudanganya hapo unasema waende?
Nani amekupea time off?
You don't know what you are talking.
Kizuka, ali wewe
Qualities of money.
Sio ndio ulikuwa unaongea hapa.
Kizuka.
Bwana wewe, acheni kelele bwana.
Ndio maana alikuwa MCA akakuwa na malast.
Bwana, uko na swali?
I've got a question to Mr. Omosh. Mr.
Continue.
Omosh, sir, please
Continue, yeah. Please, yeah.
tell me if there is a lot of money in circulation, if there is a lot of money in circulation and there's no production, what is the effect of the economy?
Tell you, yeah, I tell you. If, yeah, yeah. Mr. William Samoei Ruto, we need money. Tunataka pesa. Ni pesa tunataka.
Bwana, songeni nyuma kidogo.
Angeulizwa na Kiswahili
We are not fools. Ni pesa tunataka. Jamani, tengeneza pesa kuwa mingi zaidi. Hapo nimetoka.
Itakuwa chini kama
Nitaongea hii mambo ya sijui anaitwa Kawira Mwangaza, sijui Kawira mwa huyu governor. Oh, mimi na akili yangu nafikiria I think kuna wanaume wenye wanasema na huyu mama. Na hii kitu lazima mkono ya Munya iko.
ya Kiraitu Mirungi mjinga yeye.
Mkono ya sijui anaitwa Kiraitu Murungi ako. Inakuwaje mnasumbua huyu mama?
Ha?
Ma MCA sumusimame basi, mkue governor. Sisi sio wajinga. So, watu wa Meru, mimi sitoki Meru. Watu wa Meru muangalie katikati ya mama, katikati ya mama, ya katikati ya mama.
Katikati.
Yaani, oh, Mr. Speaker, Kiswahili sio mdomo ya Kiswahili
Katikati
katikati
Kati ya hawa mama
kati yao, oh, pole. Nilikuwa nataka kusema kati yao mama, nikasema katikati ya mama. Kati yao mama na wanaume. So Kawira Mwangaza, I think sio MCAs walikupigia kura peke yake, ni raia. Enda kwa ground. Ma MCA ni wachache. Enda kwa ground, ongea na watu. Na tumeona serikali ya mama ni mzuri kushinda serikali ya mwanaume. For example, enda pale Homa Bay, Gladys Wanga anafanya kazi zaidi. Kwani mama aliwafanyia nini? Watu wa Meru bwana, fungeni macho, fungeni macho, fungekeni, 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 fungeni macho, fungekeni macho,
kama Munya alitongoza huyo mama akamkataa sasa. Ama Munya wafunguke macho.
mfunguke macho. Hapo nimetoka. Mada nyingine, ati kuna uwezekano William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, ndoto ya mchana, iwezekani. Nani atamtoa?
raia kura
Kale aliibia Raila akiwa na Matiang'i, akiwa na Uhuru. Hadi sasa ati Gen Z imetoa Ruto. Ruto anapack vitu zake, anaenda home. Ndoto, Mr. Speaker, inawezekana. Zoea Ruto hadi 2032. Majenzi, chukeni kura bwana, sisi sio wajinga bwana. Tumeenda maandamano 202, watu wameenda Kenya hawakuwa maandamano. Tumeenda maandamano 207, hawakukuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2013, hawakuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2017, hawakukuwa. 2022 tumeenda maandamano, hawakukuwa. Ruto akaingia.
wameamuka.
Ati saa hii ndio wanajua maandamano.
Mutafanya maandamano hadi Yesu arudi, lakini Ruto atafanya hadi 2032. Akitoka Mluya, Mkisii ama Mjaluo anaingia hapo tena.
Kalonzo.
Sio mambo ya ukabila. Nakumbuka kitambo unapata Kikuyu anauza njugu 10 bob. One week akuna Probox.
Hawa.
Wakenya sisi ni wajinga. Na saa hii watu wa Mount Kenya mtafanya kazi na pesa inalala Homa Bay. Na irudi yenye imeenda, ikienda huko tunaenda block irudi.
Ndio maana
Mfanye kazi, pesa Homa Bay. Na tuko na stima pia. Mafuta tuko nayo, tuko na pesa, tuko na mafuta na tuko na stima. So William Samoei Ruto, mimi kama almost 1 hour nataka uende mpaka 2032. Hata sisi tu revenge na hata sisi tunone. Hatujainona.
muendeshe TX.
Unapona Kikuyu kuna 15 years, lakini ukiona venye amenona ni kama kuna 60 years. Pesa iko. Ati sasa ati Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, mdomo pere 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 pere. Ati Raila amenisaliti. Kumbafu nyinyi. Si nyinyi ndio mlisema Raila Amolo Odinga sijui amepanda mlima akateresa. Sasa hii sijui mmechukua Stephen Kalonzo Musyoka, mmeanza kumtembeza Mount Kenya. Kalonzo Musyoka nakuambia leo mchana, hiyo mlima ya Mount Kenya utakanyaga hadi Yesu arudi. Ati upigiwe kura ukuwe president ya Kenya, iwezekani. Ndoto ya mchana, ndoto iwezekani, iwezekani. So mimi najua 2032 Ruto ataenda, mwenye atakuwa hapo tutafanya Raila Amolo Odinga atafanya handshake na yeye, bado tutakuwa kwa serikali, pesa na stima. Sisi bora tu tuko, bora tu sisi tuko serikali, hatujali hii mada ya sijui mwenye amechukua nafasi ya Koome. Oh, I think mimi maoni yangu mimi kama Mos, oh, I think kila mtu anajua kitu Koome alikuwa anafanya. Na CS wote waliapishwa, mmoja tu peke yake, lakini hakuwa na bwana. Ndio maana huyo mama sio mama dem, ndio maana huyo dem hakuapishwa. Kiswahili hawa ni kwa sababu hakuwa na mwanaume. So sijui ni kesho, sijui ni kesho kwa nasikia huyu mwenye amechukua kwa nafasi ya Koome anaenda kuapishwa. So William Samoei Ruto, fanya kazi venye unataka, fanya kazi venye unataka. Tuliambiwa serikali ni hustler. Ruto already ashachukua hustler, anafanya nao kazi. Akachukua mama mboga, anafanya nao kazi. Mama mboga, Musalia Mudavadi yako Wetangula hapo, mtu wa pikipiki. So tuko kwa serikali. Zile kutenga kwa William Samoei Ruto saa hii tumekubali nayo. Akisema atafanya, tunasema already asafanya.
Omosh ukimalizia.
Nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, kama wewe ni Mjaluo enda kwa lake. Kama wewe ni Mkale enda Olympic. So niasikia so ati Kenya ndio ukimbie, ati kuna Mkamba, lakini Mkamba anakimbia.
Na ameshinda gold.
Ati ameshinda, Mkamba amekimbia akasinda.
Akashinda gold.
Niko na swali.
So Mkamba ukikimbia, Wakamba ni wengi. Wewe usapata Mjaluo anakimbia.
Jaluo anakimbia hata
Usapata Mjaluo anakimbia. Anaenda marathon anakimbia. So kama wanakimbia basi Wakale tunataka tutoe mabasi zote kwa barabara. Muwekwe. Mtu akitaka kwenda nyumbani kwa mgongo, mbio mpaka Kisumu. Si mnajua mbio. Sasa tutoe basi.
Kama huyu Masai huyu anaitwa nani? Kaka Samuel. Wakuna talent. Lakini hongo. Kenya lazima utoe hongo ndio uende mahali.
Omosh, unamaanisha serikali iliitisha Kasmuel home.
Bwana Kasmuel alisema vizuri, hakuna talent.
Serikali
Serikali yetu na venye Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, kila kitu itaenda nywe. Mafuta nilisema itarudi shilingi 8.
Kuna swali hapa kwa MCA.
Unga itarudi shilingi 6.
MCA kuna swali.
Sitima, sitima.
Kuna swali.
Omondi wana umeongea mambo yako tumekusikia about the money.
Sitima token nilipanda jana.
Could you give us three qualities of money?
Ajui kizungu.
Asante sana Mr.
So hiyo swali yako
Speaker. Oh, pesa kubwa.
Could you give us three qualities of money?
Pesa kubwa Kenya, pesa kubwa Kenya inaanza na shilingi.
Wrong.
Ajui
Pesa kubwa Kenya.
Wrong.
Mr.
Bwana Omosh, malizia.
Speaker, protect me.
Omosh, malizia, malizia, malizia. Hiyo swali sielewi imetoka wapi.
Bwana, kumbe watu hawajasoma kwa hii dunia.
Omosh, malizia.
So, wewe kama unaona Ruto analeta pesa mingi, ikuchanganyike, kuchanganyikiwa, kuchanganyika, ama Kenya, enda Uganda. Ruto tengeneza pesa. Na sasa hii pesa itakuwa mingi. Serikali ya Ruto na Raila itakuwa mingi. Mimi najivunia nikuwa kwa serikali miaka 10. After miaka 10 tena mwenye ataingia handshake Raila fanya na yeye.
Time out.
Bado tuko kwa serikali.
Sawa, asante number 1.
Raila aende AU asindwe, tufanye handshake.
Bado
Na watu wa EU. Pe, umemaliza. Tena Omosh, umemaliza.
Nikimalizia. Oh, siwezi nimalize.
Bwana umemaliza. Chukua mic, chukua mic.
Sio mchezo.
Au Omosh anakupea mic tena unamrudishia?
Kama maswali ya kizungu imekushinda.
Wacho nang'o?
Mimi ndio MCA hapa.
Ang' wawuo.
Sasa mimi nataka kuongelea swala ya Jimmy Wanjigi.
Ng'ena ne indi ng'ena eri da. We winjo rumors kuom ji an wawuo.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Unakula tu ka 70 pole pole.
Na unajua
Mimi ndio mtetezi wa Suba wote.
Iwinjo? 7 wewe ndio ulinipea.
Anakula tu ka 70 kake mos mos.
Mimi nataka niambie Wanjigi popote huko.
Yaani nini mna sound like mulikuwa?
Wanjigi, unajua uko na pesa mingi sana, lakini pesa yake ikusaidii.
Sasa amebakisha 65.
Nasikia ndio unataka kushindana na William Samoei Ruto 2027. Mimi nataka niulize tu Wanjigi, wewe utawezana na William Samoei Ruto? Kama baba ndiye alikuwa na kila kitu. Baba alikuwa na deep state, alikuwa na wakina Matiang'i, alikuwa na kila kitu, lakini tulishindwa. Na sasa Wanjigi, wewe hii pesa yako itakupeleka wapi? Na Raila Amolo Odinga akisema watu waende maandamano, watu wanatoka wote. Na wewe sasa nikuulize Wanjigi, hata uitishe mkutano, uweze fikisha watu hata 1000.
Hawa.
Alafu unasema unaweza ng'ang'ana na William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Wakenya, Wanjigi kwanza, hebu tutolee watu wetu wenye wameshikwa, ndio kuja useme unataka kung'ang'ana William Samoei Ruto. Wewe ndio utoa kina Calvo. Ukishatoa kina Calvo ndio kuja useme unataka kusimama 2027. Kwa sababu wakina Wanjigi wakina Calvo walishikwa kwa sababu yako. Wakina Calvo si wezi, wakina Calvo si goons. Wakina Calvo walikuwa wanakufanyia kazi. Sasa kwanza ndio utoa vijana wetu ndio kuja useme unataka kusimama.
Yes.
Na sisi tunataka tuwaambie Wakikuyu. Wakikuyu sisi kama Wajaluo tulishawapatia kura na nyinyi mtupatia kura. Sasa raundi hii hata nyinyi mnafaa mrudishe mkono ndio tunaweza patiwa Wanjigi. Kama mwezi rudisha mkono tuwezi wapatia kitu. Kwa sababu sisi tuwezi kubali kila siku tunapatia watu kura. Alafu sisi ikifika yetu mnasikia wakisema wao ni wagoroki. Hatu wao kutairiwa. Hatuwezi ongoza na mtu mwenye hajatairiwa.
Hawa.
Mimi nataka niwaulize, mlisikia mtu mwenye hajatairiwa azangi? Kwanza natoanga mbegu safi kushinda hata mwenye ametairiwa. Kutairiwa si ugonjwa, na sisi Wajaluo tutairiwanga, sisi tunatoanga meno, tunatoanga zile meno sita. Kila mtu, kila kabila iko na nini yake, culture yao. Sisi tuwezi fuata culture ya watu. Sisi tuko na culture yetu, tunatairiwanga kutoa meno sita chini. Ukiona wazee wetu wa kitambo tulikuwa tunatolewa meno, sisi tulikuwa tunatairiwa, kutairiwa yetu ni kutoa meno. Sasa mimi nataka niambiwe Wanjigi popote huko, ukitaka ukuwe president wa hii Kenya, tengeneza huko kwenyu kwanza. Ukiangalia Wakikuyu ndio wadosi, ukiangalia Wakikuyu ndio wana hata maboma. Kikuyu ako na ploti lakini hana shamba kwao. Kikuyu ako na kila kitu, ako na magari, tunaishi kwa nyumba za Kikuyu, lakini unapata huyu Kikuyu bado anaenda kuzikwa Lang'ata. Sasa mimi nataka kuuliza, hizi pesa mnatafuta zinawasaidia na nini?
Si mimi nafikiria mtu anatafuta pesa imsaidie. Huwezi tafuta pesa yenye kusaidii, tafuta pesa yenye nakusaidia. Na mimi nataka niambie Wakenya, wao masiasa wenye wamechaguliwa, nasikia wengine wameanza kulia wao walisutukia tu wamepelekwa. Mimi mwache niwaambie, hiyo ni propaganda. Mimi sasa hivi mtu hawezi kuja hapa Jacaranda aniambie hatujasuba tunataka tuende mahali, alafu baadaye nikishapelekwa niambie, nianze kuja kuambia Wakenya ati mimi nilipelekwa tu. Yaani wewe ni mtoto unabebwa. Bwana, watu wa Azimio wenye wako kwa cabinet, mwache kujitetea. Nyinyi mlishachaguliwa, mfanyie Wakenya kazi, na kama mwezi fanya kazi, mwachane na hizo vitu, mtoke hapo muende shughuli zenyu.
Yes.
Kwa sababu mwache kuleta excuse ati nyinyi mlipelekwa. Huwezi pelekwa, hiyo ni deal mlikuwa mmeshatengeneza. Nyinyi kitu tunaomba mfanyie Wakenya kazi. Hii mambo ya stima inapanda hii, tunataka hiyo stima ishuke. Kitambo tulikuwa tunanunua, tukinunua token ya 50 bob unapatiwa 3 units. Sasa ukinunua token ya 50 bob unapatiwa unit moja.
Yes.
Hii hatutaki. One day saa hii wewe kama Nyanza huko, tunataka stima ikuwe hadi kwa ndani ya bahari. Tunataka stima ikuwe hadi ndani ya lake.
Yes.
Hatutaki mambo stima hakuna Nyanza. Na nani? Huku kijana wetu anaitwa nani Mbadi.
Soro.
Wajaluo wote wanafaa wakae na pesa. Kwanza mimi nataka niambie ndugu yangu, mimi ni msuba kama wewe, nitumie zangu.
Musumba.
Nitumie zangu kwanza nijipange nazo. Na nilikuambia juzi uko na milioni yangu moja. Nitumie milioni yangu nijipange pange na vijana wangu niko nao hapa. Niwapatie kidogo nibaki na yangu. Na mimi nataka niambie Wakenya, bwana, tutateseka.
2 minutes.
Kwa sababu hii Kenya handshake yoyote yenye inaendanga through, lazima watu wa Kenya tuumie.
Yes.
Nyie watu wengine tunachekelea tuko na bandera, lakini bandera hawaikangi kwa meza. Bandera walipangi naye rent.
Hey, hawa.
Bandera ilipangi school fees. Kwa sababu wewe huyo mtu mwenye ameenda huko, yeye ni CS. Nikuulize swali, nini atakusaidia nayo? Kwa sababu wewe hata kazi hajakupatia. Yeye ameenda kufanya kazi yake na watoto wake na marafiki zake. Sasa mimi nataka niambie hao ma CS, kitu mnaweza tusaidia nayo, mtufanyie kazi. Mwache kupeleka huko vitambi zenyu.
Yes.
Mtufanyie kazi.
Yes.
Kama mtatufanyia kazi, tuna shida na nyinyi. Na kama mtatufanyia kazi, tumewapatia 3 months.
Yes.
Kama mtatufanyia kazi 3 months, wale tunaitisha maandamano mjaiona. Wachana ile maandamano ya Gen Z. Tutawatoa kwa hizo vitu kwa sababu hakuna venye tunaweza wapatia kazi na mwezi tufanyia.
Yes.
Na mimi nataka niambie Kalonzo. Kalonzo, hii sasa ndio chance yako mzuri ya kusimama kidete, uanze kutembea Kenya mzima. Kwa sababu wewe ndio umebaki opposition leader. Hatuoni opposition leader mwingine. Lakini wewe mwenyewe, wewe umekaa tu mahali umenyamaza. Bwana Kalonzo, mimi nataka nikuambie for free. Hii kitu utafutangi kwa nyumba. Hii kitu unatembea ground. Unaona venye Ruto yeye aliona tu Ruto Uhuru amemsaliti. Ruto alianza kumwaga pesa mapema. Alikuwa anaita watu mikutano huko kwake Karen. Anamwaga pesa, lakini kumwaga yake pesa, wanasemanga tumia pesa upate pesa. William Samoei alitumia pesa yake na pesa yake ikamweka kuongozi.
1 minute.
Ruto ingekuwa pesa yake, William Samoei angepata president. Sasa mimi nataka niambie Kalonzo popote huko, sasa ndio unafaa utumie pesa ulitengeneza kutoka 1990 something. Wacha kukulalia pesa. Toa pesa upate uongozi. Na kama si hivyo, William Samoei Ruto bado ataongeza 2027. Kwa sababu mimi sioni mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti. Kwa sababu mwenye angemtoa Raila Amolo Odinga, lakini Raila Amolo Odinga sasa already na support William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Nani atamtoa? Hii ataingia mapema kwa sababu wale wa jamaa wanaenda kutengeleza ili atundi wanaenda kutengeleza ile inaitwa nini ya 207 ile ilikuwa inajiita aje?
Pentagon.
Pentagon. Na nikuambie Pentagon ikisimama, hata Wakikuyu mtoe pesa zenyu zote, bwana Pentagon mtatoa. Sasa mimi kitu nataka niambie Kalonzo, popote huko, tembea kila mahali, tujue wewe ni mwanaume, na kama unasema wewe ni mwanaume huwezi toka nje, Kalonzo hakuna pale utaenda.
30 seconds.
Wewe kitu ufanye, toka nje, mobilize vijana, kuja hapa bunge la wananchi tumekukaribisha, uanze kupanga mambo zako, lakini usikuje bure, kuja na pesa.
Yes. Yes.
Sisi hii microphone tunashika hii ndio kazi yetu, lakini hatulipwi. Sasa tuletee pesa.
Asante.
Ni hayo tu.
Next.
Namba ni wewe.
I want to respond to two motions. The first motion about the governor of Meru, Kawira Mwangaza. Then the second motion that is touching on Jimmy Wanjigi and the 2027 presidential elections.
Yeah.
To begin with, Mr. Speaker, while I was watching the motion on the floor of the House today, I felt very sad because once again they were talking about the governor of Meru County, Mama Kawira Mwangaza. It is so disheartening that you realize MCAs of Meru County once again impeaching the governor of that county. And their reasons as to why they are impeaching that governor, they are reasons that are helping the common mwananchi. Because number one, the governor is talking about the payroll, which needs to be cleaned. It means she's talking about accountability, which the MCAs of that county are against. Therefore, I would ask the Senate of the Republic of Kenya, let them be very, very careful, very, very keen on this issue. And I would ask them, let them not form any committee to check into this issue.
2 minutes.
But this issue should be on the floor, on the plenary, so that Kenyans can also see, Kenyans can also listen to the issues raised by those members of that county.
Bwana huo bwana.
If they are genuine, let her go home.
Yes.
If they are not genuine, please, please allow that woman work.
Yeah.
Because we are living in a country whereby we need to encourage women leadership so that we can also have equality and equity, so that our females can also be part of governance of this country. Mr. Speaker, my second talk is about Jimmy Wanjigi and 2027 presidential elections. My people, ladies and gentlemen, Bwana Speaker, politics, in my view, has only two laws, the law of convergence and the law of divergence. And this law only checks on interest. If my interest and the other person's interest come together, my people, we shall converge. And that is the reason I'm saying if Jimmy Wanjigi is interested in coming for presidency 2027, he has already lost very early in the morning.
Kabisa.
Because my good friend William Ruto is going to beat him.
100%.
If Raila Amolo Odinga has decided to support William Ruto and work with William Ruto and take experts from ODM to involve in his government, I want to tell you it is going to be very hard for any other candidate to beat President William Ruto in 2027. Because again, politics is about numbers, politics is about interest. Those who have been taken to government, if they serve the people of Kenya, why should we not vote Ruto for 2027?
Yeah.
And my good friend Jimmy Wanjigi, why only this time?
Yeah.
Because we've had so many presidents in office. Why only William Ruto? And why only when we have a broad-based government? A government that is going to check on the interest of the common people. Because my people, look, we've got a new cabinet. It is barely 1 week they have been in office. Why don't we give them time to see what they can do for the people of Kenya? Because if cabinet secretaries were just appointed and sworn in the other day, they have not taken time to do their work. We should allow them, we should support them and encourage them to serve the people of Kenya. And that is what the Gen Zs were talking about.
Yes.
We need accountability. Let us give these people time to serve, to work, and see what they can deliver. If they fail, let us tell them to leave the office.
Kabisa.
Finally, Mr. Speaker,
Uone kaki.
on Monday, the president is going to Nyanza.
50 seconds.
1 minute, my brother. Continue.
I want to welcome William Ruto to Nyanza.
Yeah.
Because for the first time in history, the people of Nyanza had never seen the Ministry of Finance.
Come fully.
Yes.
It has finally come home.
Come fully.
Secondly, Mr. Speaker, we had never seen the position of the Attorney General.
30 seconds.
We have never.
Finally, it is home. And therefore, I would ask my Nyanza brothers and sisters, let us welcome the president, let us give him a listening ear, and
Akia wuoyo.
Yeah.
let us engage with him so that when he comes back to Nairobi, at least something is home for us to celebrate.
Yes.
Thank you all, and may God bless you.
Thank you, member. Haya, nachukua namba za.